Mambo yanazidi kuiva, mambo yanazidi kuwa moto. Tumeona kabisa jinsi ambavyo sasa hivi bana, katika industry ya music kila msanii ana try to be the best, lakini sasa mambo yanazidi kuiva jamani. Dongo fulani hivi ambalo linazidi kutupiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini sasa Tanasha Donna Oketch naye amezua makubwa sana, na haya makubwa ambayo ameyazua tunayapeleka upande wa pili, yani kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini sasa imekuwa kama side to side kwamba inakuwaje hichi kitu, kwa nini kimekaa muundo huu, kwa nini hichi kitu kina happen alafu kinakaa hivi? Kwa sababu watu wengi sana walitegemea vitu vingi kutoka kwa Diamond Platnumz, walikuwa so hot wakiwa wanasubiri kile kitu kipya kutoka kwa Diamond pamoja na Zuchu. Hapa bana, sie tuko na CHECHE, maana hiyo ndio ngoma ambayo imeleta maneno na wadau mbalimbali wameweza kuzungumza, wakasema kabisa ya kwamba ili song ambalo linajulikana kama Ride tunalifahamu kabisa kwamba hii ni moja kati ya song ambalo linapatikana katika ile EP ya Tanasha Donna Oketch, unaona eh? Lakini sasa watu wakasema kabisa kwamba mbona kama ili video ama ili song sasa ili track mbona kama linafanana na ile Ride ya Khaligraph pamoja na Tanasha Donna Oketch. Watu wakasema hichi kitu vipi? Na tukumbuke kabisa kwamba hii ngoma ni moja pia kati ya ngoma ambayo ilikuwa inashikilia trending sana katika Audiomack kwa upande wa Afrika, na yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameandika mengi sana katika mtandao wake, ama tunaweza tukasema katika akaunti yake ya IG, lakini pia vile vile jinsi ambavyo imeweza kudukuliwa na kuonyesha kabisa ya kwamba haya mambo yote ambayo sasa hivi yanaendelea, haya mambo yote ambayo sasa hivi yana happen katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hivyo ambavyo inazungumzwa kwamba kama design fulani hivi ili ngoma kuna mambo fulani hivi ambayo yanafanana sana na ile Ride ya Khaligraph pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kuna mistari ambayo inafanana kutoka kwa Zuchu na Mondi katika ile ngoma ya CHECHE, na kiukweli watu wanazungumza sana na kusema utofauti tu ambao unaonekana sasa hapa ni pale tu ambapo wao wametumia lugha ya Swahili, lakini wao Tanasha Donna Oketch pamoja na Khaligraph walitumia lugha ya Kiingereza. Of course watu wengi sana wamezungumza mambo mengi sana, lakini Tanasha Donna Oketch naye basi akuwa haba, akaamua kutupostia sasa hicho kiklipu cha video akiwa yeye sasa anaimba ile audio, unajua anaifahamu yote, so akawa anaimba kile kipande kwenye ile audio ya ule wimbo wa Ride ambao ameufanya yeye pamoja na Khaligraph Jones. Sasa akaweza kuweza kukirekodi kile kipande akawa anazungumza na sisi sasa, kwa sababu tumekisikiliza, tumeweza kukichambua, tumekisikiliza kwa umakini sana, lakini pia vile vile kuna kipande kama hicho hicho ambacho nacho pia sasa Zuchu pamoja na Mondi wameweza kukiimba. Sasa haya yote yanaleta tafrani, haya yote yanazungumzwa na watu sana, comment ni za nguvu. Sasa watu tu kitu ambacho wameweza kucomment kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, Khaligraph Jones mwenyewe ameweza kucomment baada ya Tanasha Donna Oketch kutumia hiyo kiklipu akiwa anaimba ile Ride, na pia vile vile akaweza kuandika maneno mengi sana ambayo ameandika. Of course mimi nataka nikusogezee kwanza maneno ambayo yana maana yake halisi, lakini pia vile vile nikusogezee kile ambacho amekizungumza yeye Tanasha Donna Oketch, lakini pia vile vile nikusogezee na Khaligraph alivyozungumza na mafans pia vile vile jinsi gani ambavyo wametiririka na hayo yote ambayo yamehappen. Lakini hot story ni kwamba Tanasha Donna Oketch, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz imeonekana kabisa kwamba wameweza kuiba kile kinyimbo, baadhi ya mistari kutoka katika ile ngoma ya Ride ambayo alifanya yeye pamoja na Khaligraph Jones, lakini pia na vitu vingine vingi. Watu wakasema kwani kulikoni? Ni kwa nini haya mambo yanafanyika? Ni kwa nini haya mambo yana happen? Ama ni kwa sababu umeona vitu ambavyo vilitokea kulingana na distance iliyopo, wameamua tu wakopi baadhi ya vitu, kwani ubunifu umekosekana? Kwani wameshindwa kukaa na kutunga kitu chao peke yao? Of course watu wametiririka na mambo mengi sana, ikiwa still bado ni moja pia kati ya kitu ambacho kinawatatiza watu wengi, hawaelewi why is happening, ni kwa nini hivi vitu vinakuja, haya mambo ya kukopi mistari, ya kukopi vitu vidogo vidogo katika nyimbo ambazo tayari zimefanywa na watu wengine, huwa haswa wasanii wanakwama sehemu gani? Maana pia haya ni mambo ambayo watu wengi sana wametiririka, hata kwenye comment wameuliza. Lakini kitu ambacho mafans wengi sana wa Tanasha Donna Oketch wameweza kumuomba baada ya wewe kutupia hiyo clip, alafu akaandika haya maneno ambayo ameandika.
Kitu ambacho watu wengi sana wamemwomba kuanzia Khaligraph Jones mwenyewe na watu wengine wengi wamemwomba tu aweze kudondosha sasa ile OG video kabisa sasa ya ile song. Of course Tanasha Donna Oketch kabisa amesema ndicho kitu ambacho anaenda kufanya, na kama tunavyofahamu kuna baadhi ya photoshoot ambazo Tanasha Donna Oketch alikuwa anashare na sisi katika Insta story yake, sometimes pia anatuonyesha kwenye IG anaposti, lakini hatupi sasa mwongozo hii kitu ambayo anaposti iko kwenye video gani. Of course watu wengi sana wanaamini kabisa kwamba zile picha zote, yale yote ambayo alikuwa anapostiwa kama is really, basi yataenda kutokea katika haya mengi ambayo yamezungumzwa na watu kwamba inaweza ikawa kweli kwamba ile video ya Raidi ilikuwa iko mbioni kuachiwa, basi naye amepata taharuki baada ya kuona mbona kama upande wa pili haya mambo kama mbona yanaendana. Na tukumbuke kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pia ni moja kati ya bidada ambaye amefanikiwa kuwa ni moja kati ya mtu ambaye anajua kudadavua vitu kwa wepesi sana, lakini yeye ajali wala nini. Ameweza kuposti akaandika kabisa ya kwamba you take care Tante for your love asante. Unaona, ndio maana Alicia akasema one of my favorite tracks on Donatella EP, hands down. Back to When Ride feat Khaligraph Jones, tunafahamu kabisa was trending number 1 on Audiomack Africa without an official release. Good music sells itself. Never forced yenyewe demand on this video imekuwa high. Afu akaandika at fan brand. Of course hii pia ni moja kati ya kitu ambacho anakizungumza kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukitupia katika mwili wake. Lakini watu sasa wakaja na comments mbalimbali, akiwepo pia Wolper akaweza kucomment kwa kuandika kabisa kwamba yuko so proud kama pale ambapo ataona kabisa kwamba yes, hichi kitu kinatakiwa kionekane, akifanya vitu vingi vya kitofauti, na yeye anahitaji kweli waone vitu vingi wakivifanya video sana sana ya Raid, kwa sababu watu wameona jinsi ambavyo inafanya vizuri katika Audiomack, na akasema kabisa kwamba kitu ambacho wamekifanya ilikuwa ni really, hawaja fake wala hawajafanya kitu chochote. Unaona, ndivyo ambavyo yeye aliweza kuzungumza Tanasha Donna Oketch baada ya kupakia hiyo video. Sasa wanazengo sasa hawa waja wakaweza kuandika wakasema we need the video please. Khaligraph naye Jones akaweza kuandika that song got to give them a video for that, it is hot hot hot. Afu akasema ya kwamba well if the OG has said so who am I to. Unaona, hii ikiwa pia ni moja pia kati ya kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakizungumza wakiwa wanahitaji kufahamu mengi ambayo yana happen, wakihitaji kabisa kuona kabisa kwamba okay, hichi kitu tunatamani vitu vingi sana viweze kufanyika, lakini cha muhimu zaidi wanatamani waone kabisa kwamba kazi zinafanyika na wanatamani wapate hiyo video ya Raid ili waweze sasa kutofautisha kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na hiki ambacho kimeweza kuhappen. Tumeona Tanasha Donna Oketch ameweza kutushare na sisi ka clip video akionyesha kabisa kwamba of course yeye hataki kuzungumza sana, na pia vile vile alishawahi kupost akazungumza kabisa kwamba ule uhalisia wa kitu ambacho kinafanyika is really huwa siku zote kinaonekana, lakini kile feki kuna siku tu ambacho kitaisha ule muda wake, kwa sababu siku zote kitu feki kina expire date. Lakini akasema that real one kitadumu for the last longer. Of course watu wengi sana nao wamedondoka na shout za kutosha, wakidai kabisa kwamba anachotakiwa kufanya Tanasha Donna Oketch ili kuzima haya maneno ambayo still bado sasa hivi yanaendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhakikisha kabisa kwamba yeye anafanya ile video ambayo ni OG, ambayo itamsaidia sasa yeye kuonyesha utofauti wake na utofauti wa hicho ambacho sasa hivi kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Ile clip video imesambaa sana, watu wengi wanaizungumzia wakisema da, imekuwaje, mbona kama Zuchu na Mondi wanaendelea sasa kuubana sana wimbo, kwa sababu tumeona baadhi ya maneno, baadhi ya mistari inafanana kabisa na lile song la Raidi ambalo alifanya Tanasha Donna Oketch pamoja na Khaligraph Jones. Na pia ili ngoma tukumbuke kabisa kwamba ni ngoma ambayo ni ya siku nyingi, ilikuwa kwenye EP ya Tanasha Donna Oketch. Tumeona ilishawahi kutrend na still bado ina trend na inashikilia namba 1 katika Audiomack in Africa, na ni moja pia kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali, katika app pia mbalimbali. Lakini sasa hii yote inaletwa sasa na kile ambacho kinazidi kuhappen, watu wakiamini kabisa ya kwamba copyright ni moja pia kati ya issue kubwa sana katika mambo mengi ya media na vitu vingine vingi ambavyo huwa vinatakiwa kufanyika. Pale ambapo unatoa kazi yako lazima uweke copyright ya vitu baadhi. Unaweza kuweka copyright ya audio, wengine wanaweka ya video, wengine pia huwa vile vile hata pia zile nakala za maneno huwa pia wanaziwekea copyright kwamba huwezi bana ukagushi wala Kufanya kitu chochote ambacho ni kinyume na sheria za kwenye media ama kwenye kazi kama hivyo kwenye industry ya music. Lakini tusubiri mengi kwa sababu mengi yata happen pale ambapo wataachia video. Sasa nahisi mengi zaidi yatakuwa yanazungumziwa, na jinsi ambavyo siku zinazidi kusogea, pia tunasikia kabisa ya kwamba vitu vingi vinazidi kuibuka, watu wanazidi kugundua vitu vingi sana ambavyo vina happen. Of course, kama Tanasha Donna Oketch asingepakia hii clip video katika akaunti yake ya IG, basi watu wengi sana wasingejua mambo ambayo yanaendelea, wasingejua uhalisia na ukweli. Lakini ukitafuta kipande cha ile ngoma ya Cheche utakuta hiki ambacho mimi nakizungumzia, utakuta clip ya video ya Tanasha, alafu pia sasa utasikiliza baadhi ya vipande ambavyo vinapatikana katika Cheche ambayo amefanya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo utaelewa hichi kitu ambacho mimi nakuzungumzia kabisa kwamba ni copy copy na haina utofauti kabisa. Utofauti basi tunazungumza tu kwenye lugha kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Khaligraph Jones wao waliimba kwa Kiingereza, lakini Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameweza kugeuza kwa Kiswahili. Hii inakuwaje? Hii imekaje? Mambo yanazidi kuwa mengi. Haya yote ni mambo ya kutafuta do, haya yote ni biashara, hii yote ni game ya muziki, na kila mmoja anatamani kuwa the best na kuendelea kufanya vizuri. Tusubiri tuone mambo yatakuwaje, lakini kama nilivyokueleza, waja wameweza kudondoka na comments zao za kutosha wakihitaji video, alafu tuone sasa which is the best. Tukumbuke kabisa kwamba video still sasa hivi inazidi kutrend katika my YouTube na inazidi kufanya vizuri sana katika apps mbalimbali. Tusubiri tuone itakuwaje kwa upande wa pili, nao pia wataweza kweli ama itakuwa pia ni mambo tu ya bla bla kutafuta kiki na mambo mengine kama hayo. Tusubiri tuone, alafu sie tunaendelea tu kukusambazia habari kama hivi. Cha muhimu na subscribe na turn on notification. Mimi nazidi kuhabarisha zaidi. Bye bye.